Dina, Swebe pamoja na Sofia, bila kumsahau Edo, mtaalamu wa kutoa watu kama walivyo.
Kana mdomo huyu.
Sio watu wenye ukungu ukungu.
Hapa mtu mwenye ukungu ukungu, wenye magugu magugu hakuna.
Mm.
Dina, Sofia na Swebe, nataka nizungumze kitu kimoja na wake zetu.
Ndio.
Wake zetu tunategemea tunaporudi majumbani, furaha yetu, faraja yenu ni nyinyi.
Sawa.
Na tuna faraja ya wanawake baadhi yenu, wake zetu, nazungumzia wake zetu, mradi kwamba wewe hata kama unaishi na bwana miezi mitatu imepita, huyo mmeo tu.
Wewe tena.
Eh.
Unaona vizuri, hata kama hajakutolea barua, huyo mumeo tu. Kwa miezi 6 mumeo huyo.
Miezi 6 mumeo.
Tunajua kwamba sisi uko sehemu fulani na uko sehemu mikono salama.
Salama.
Lakini kinachosema kitu kimoja, baadhi ya wake zetu imekuwa sasa hivi imefanya wanaume, mmefanya wa kuzoeleka. Mwanaume azoeleki.
Yeah.
Mume sio kaka.
Yeah.
Mume sio kaka yako, mume sio binamu yako, wala sio baba yako.
Na wala sio babako. Eh.
Mume ni mume, nafasi yake, au mtu wako unaishi naye nafasi yake iko pale pale kila siku.
Na daraja yake kubwa.
Kubwa mno. Lakini sasa hivi majina ya ajabu ajabu mnaotuita waume zenu hatufurahiki nayo. Na mnaweza kushangaa ndoa yako kila siku kaitia ibilisi kutafuta mbaya nani, mchawi nani, kumbe mchawi kinywa chako na mdomo wako mrefu kama sungululu.
Mm.
Leo wewe mumeo anarudi nyumbani, hujui changamoto zipi ambazo mumeo amekutana nazo kazini. Hujui maswahaba yapi ambayo mumeo amekutana nayo huko alipotoka. Umekaa na marafiki zako, hata kama nimerudi na gazeti, kanipokee basi, kimbia nipokee. Umeona nimerudi na kibahasha kizuri, kimbia pokea. Unaona vizuri, au mume wangu yeye kupokee. Au acha zile story na mashoga zako, ndio nipokee mimi, niende mimi kwanza. Mume wangu karibu, za kazini, vipi hali, unaonaje na hali? Baada ya hapo rudi kwa mashoga, shoga zako, endelea na nini? Na story zako. Lakini sasa hivi unakuta kwamba ndio mmejitenga. Mmejitenga na mashoga zako kwenye mlango. Mimi narudi. Mnanipa mgongo. Mtendo cha ajabu nawaambia mashoga zako shida hiyo inarudi, shida. Shida hiyo inarudi. Wale wanakuuliza tena mashoga zako wanakuuliza, shida gani?
Shida gani?
Si huyo.
Sio huyo bwana mkubwa.
Bwana mkubwa anarudi, shida hiyo. Shida basi hapa. Balaa tu tulikuwa tunakaa kwa raha tena sasa hivi tena akija apate masharti. Kama kituo cha polisi.
Eh.
Unaona vizuri? Lakini majina ya kuitana ajabu ajabu. We mumeo kweli mtu ambaye anakuendo. Mumeo mtu ambaye mnakaa chini mnapanga, unamhitaji shida. Shida. Shida hiyo shida gani?
Kakosea nini?
Shida Sultani, shida Jafari, shida Abdalla. Shida gani hiyo shida unamuita wewe? Leo unamkosea nini mumeo kwa kumuita shida?
Labda anagubu.
Subiri nikwambie, mnaleta mazoea.
Hata
Sofia, mnaleta mazoea.
kama
Hakuna shida kwa mumeo. Na unamuonesha hata kama mimi na gubu na shida na faidi, lakini unapomueleza yule shoga yako au mashoga zako, unajengea picha gani mimi? Unajengea kitu kipi mimi kwa watu ambao wapo? Ndio unashangaa leo na kesho kutwa ukitoka pale mtaani watu waenda kusimulia. Yaani umeona mtu fulani, umeona Sofia, mume arudi atamuita shida. Anamuita shida hiyo inarudi. Kumbe hata hapo ndani vizuri mawasiliano yao wale. Nje ukiona wenyewe wanapenda, lakini ndani hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo unajikuta wewe ndo hasimu namba moja wa kuingiza asada ndani ya nini? Ya ndoa yenu au nyumba yako.
nyumba yake.
Na kinachosikitisha zaidi, wanawake baadhi yenu nyumba zenu sisi zimekuwa kama vile nyumba, unaona vizuri, za kufanya mikutano. Nyumba za kufanya mikutano. Unaona vizuri? Leo mtu anatamani kukaa na mke wake nyumbani, anatamani kupiga story na mke wake nyumbani, lakini cha ajabu unakuta sasa hivi mtu sasa hivi unakuta Sofia ana chumba kimoja kadu kalamangi. Unaona vizuri eh? Ana chumba kimoja. Lakini cha ajabu mashoga zako mpaka chumbani kwako wanapajua. Kitanda unacholala wewe na mumeo wanakijua. Unaona vizuri? Mtu akiingia umeja bora tuseme wale ambao wamejaliwa na upande wa nyumba.
Mm.
Umejaliwa wale wana upande labda wana upande mmoja una nyumba nzima. Lakini hilo cha ajabu mwanamke chumbani kwako mashoga zako siku hizi wanawake mnakuwa hamna kiogope. Ndio maana nasema baadhi yenu wanawake wengi hamjaambiwa bali mmetemewa mate.
Mm.
Wengi hamjaambiwa. Wengi hamjaambiwa na mjui ni maana. Nasema baadhi yenu wengi wengi hamjui maana. Maana chumba cha nini cha mume unachoishi na mume wako. Leo chumba cha kwako kwa mumeo anaingia shoga yako anajipodoa. Anajipodoa chumbani, anajipodoa, anabadilisha nguo. Na usikonde usiombe kute mwanamke ndo anaenda kwenye shughuli. Wamechelewa, wanapojazana chumbani kwa mtu shoga yake. Wanajipodoa, watabadilisha nguo huko, vicheko huko, watatoka huko, wataenda. Leo unamjengea mtu nini? Kimeitwa chumba kina ustaarabu. Kimeitwa chumba ni kitu cha faragha. Kimeitwa chumba ni kitu ambacho kinakuhusu wewe na mwenzio ambao mnakimiliki ile chumba. Na ndio maana hata sisi watoto wa zamani tulijua kwamba chumbani kwa mama yako usiingie.
Eh.
Unatakiwa ugonge mara tatu, akiwezekana atoke yeye kwa ruksa yake.
Kwa ruhusa yake.
Na ukiona unaingia chumbani kwa mama yako, basi amekuruhusu ingia, au anaumwa hali mbaya. Lakini vipi mama anatoka mlangoni anakusalimia, vipi hali mzima, unaondoka. Lakini cha ajabu leo mashoga zako chumbani kwako ndio wamefanya kama vile dangulo. Chumbani kwako anaingia mashoga zako wamefanya kama vile tena kiwanja cha kuangalia mechi ya Mtibwa Sugar. Unaona vizuri, mtu anaingia pale, wanabadilisha nguo, watakichezea kile chumba vizuri, watakitawala kile chumba vizuri.
Mm.
Ukitoka pale tena mwenzetu mwingine ndio kuna mume hivyo.
Na ndo kuna mume hivyo.
Unamkuta mtu mwingine tena ndio usiombe tena. Labda mtu chumba chako mwenyewe ndio umeanika nguo zako za ndani. Unaona mkuta mwenyewe mwembamba, ile nguo tena nene, kuna nini cha ajabu?
Na siku hizi watu kwa kupiga picha kwenye vyumba vya kaipiga.
Kaipiga, unakuta mtu unadhalilika, unasemwa.
Eh.
Chumba kina siri nyingi. Wengine unaona nje smart, ndani ya godoro lao kama vile mtumbwi.
Eh.
Ukikaa kati linadidimia. Ndio nje watu wanapenda kukusimulia, usimuone vile bwana yule dada mzuri kweli nje, lakini anapolala una godoro na mtumbwi.
Anapolala.
Kwa sababu tu basi moja umewaruhusu waingie wachokonoe maisha yako.
Wakutawale tena.
Wakutawale. Jifunzeni kuwa na heshima vyumba vya ume zenu. Hasa mwanamke ambaye umeolewa sasa hivi, mwanamke ambaye kwenye mahusiano unaishi na mwenzio, heshimu chumba, mheshimu mwenzio. Hayo mambo ya ukoroni yameshapitwa na wakati. Utakuja kutafuta leo sababu ndoa yako inaishia kivipi, kumbe mwenyewe ndio namba moja. Huwa wanaume tunatamani nyumba yetu Jumapili tulale, lakini hakuna mama. Unasikia awali mambo fulani, hebu taga mikeka nje, muda kikoba ndio umefika hivyo, muda kikoba ndio umefika hivyo. Unaona vizuri, mtu una amani, una raha na nyumba yako, unatamani hata mkeo kukaa kufanya hata kimassage, churusi zimekuja usoni, lakini mtu unataka nafasi ya kumtawala mumeo.
Hormone imbalance.
Homoni imbalance zimekuja. Unaona vizuri. Lakini kwa sababu namna moja mnafanya mazoea na wanaume, siku mbili tatu hao hao wanaojazana nyumbani kwako, ndio kesho unasikia mke mwenzio mmoja wapo. Kwa sababu anaangalia udhaifu ambao nyinyi mnautokea pale mnaufanya,
Anamuita leo hani.
Ndio utakapolia na mito.
udhaifu ambao unaishi na mume wako.
Kapazoea kwako uko njiani shemeji. Shemeji vipi basi hatuli hata vichips.
Shemu wake.
Vichipsi kama ulivyokuwepo sebe.
Wanaanziaga huko hao.
Wanaanzia mbali.
Wewe unamuita shida yangu, wewe unamuita hani wangu.
Anamwita hani wake.
Baby.
Wewe unakuta shida. Acheni mazoea yako kuwazoea wanaume kwa kutema.
Shemeji ananunua chips na Pepsi.
Na Pepsi mama. Tena Pepsi yenyewe itafuta ile kubwa kubwa ile. Unaona vizuri? Kwa sababu nafsi moja tu mnaleta mazoea na wanaume zenu baadhi yenu. Mnamfanya mwanaume mmemzoea eti mimi baba kale nimeshinda miaka 5. Acha mazoea hayo.
Sasa.
Miaka 5 wewe una certificate umepewa wewe.
Si ndio shida hiyo?
Hiyo ndio shida yenyewe unakuja kuipata namba moja wewe. Unakuja kushangaa kesho na ndoa yako kumbe mwanaume unamgawa mwenyewe kwa matendo yako. Mwanaume unamgawa unamfanya kama sambusa za viazi kwa matendo yako. Punguzeni midomo yenu, punguzeni ila zenu wanawake wote wenye uso mrefu kama soksi ya refa. Mtakuja kupata mambo ambayo haya yatawagharimu maisha yenu yote.
Mnataka kuitwaje sasa?
Unaona vizuri?
Hamtaki kuita shida, muiteje?
Muitwe vipi? Hamtaki kuitwa shida.
Hatukutoa shida. Jina langu mimi najua ni Swale Nasru, sawa?
Tumuitweje?
Niite mume wangu, rahazizi wangu, nyongo mkalia ini, karibu sana. Si una watoto, Mungu atujalie tupate watoto. Baba nani mwanao yule? Unaona vizuri?
Ruksana.
Baba Ruksana, Baba Zayan.
Baba Ruksana.
Unaona vizuri? Niite jina. Jina linalotakiwa, lakini unaambia mimi shida inakuja, shida mimi nimetokea wapi? Mabondeni.